Watu kutoka nchi za jirani wako hapa, ukiangalia Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Zambia, Zimbabwe, Malawi, Msumbiji, wote wako hapa.
Wamarekani wako hapa kutoka Chicago, kutoka Canada, vile vile Oman, Yemen, Syria, Qatar, Saudi Arabia, India, Pakistan, South Africa, lakini vile vile Watanzania wote tumewahesabu kabisa kwa rejista, waliotoka mikoani na wilayani wako zaidi ya 20,000, Mheshimiwa Mufti.
Wote wamekuja kwa ajili gani? Namna gani sote tutashirikiana tukaweka fikra yetu ya pamoja ili tuweze kuifanya kazi hii tukufu. Na safari hii tumepata ugeni mzito, amekuja amiri wetu wa tablighi ambaye ana control dunia nzima. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwafikisha, amekuja hapa, ambaye umemkutana naye sasa hivi, anaitwa Sheikh Saad. Sasa baba anapokuja, watoto wanaleta yale waliokuwa nayo mbele yake ili awasaidie. Katika kipindi hiki kidogo tuna changamoto ambayo imetukumba. Imekuja kundi yetu moja ambayo ilikuwa imefikiriwa kwenda mkoa wa Lindi, lakini wahamiaji wanasema kwamba wao wanataka barua ambayo inatoka katika ofisi yao, kitu ambacho sio utaratibu ambao tunafanya siku zote. Sasa mwisho tukafika mpaka kwa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, tukazungumza naye na Mheshimiwa Waziri akaniambia, bwana, mimi nataka nisikie sauti ya Mufti. Ikiwa Mheshimiwa Mufti ataniambia kwamba nawatambueni na nyinyi mnafanya kazi hii mko naye, basi mimi sina tabu. Alhamdulillah, baada ya kusikia hiyo, ilikuwa siku ya Jumapili, sisi tukasafiri usiku, mimi pamoja na uongozi wa Markaz tukashirikiana na vile vile mkurugenzi wetu wa dawa na tablighi ambaye umeniwekea kiongozi wangu BAKWATA Sheikh Chizenga. Tukasafiri sisi usiku tukafika saa 8 usiku nyumbani kwa Mheshimiwa Mufti Korogwe. Tukalala pale msikitini. Asubuhi Mheshimiwa Mufti akatupokea na akatusikiliza. Baada ya kutusikiliza Mheshimiwa Mufti, pale pale ukachukua action, ukachukua simu ukampigia Mheshimiwa Waziri mbele yetu, ukamwagiza vile vile katibu mbele yetu, na katibu akatekeleza hilo, akaandika barua. Tukachukua ile barua tukapeleka kwa Mheshimiwa Waziri na nakala tukapeleka ofisi ya uhamiaji. Lakini manasaf shadid, baada ya pale uhamiaji walichofanya, wamewaita wale wageni na kuwaweka chini ya ulinzi na kuwapa siku 2 kuwahamisha nchini. Sasa tukashangaa kwamba Mheshimiwa Mufti tayari ushaongea naye vile alivyotaka, lakini akatokea hayo. Basi tukawa tunaendelea dua na amani, tukatengeneza tiketi walivyotaka. Baada ya siku 2 tukawa tumefanya safari yao ambayo ilikuwa saa 5 asubuhi ipatikane hapo, lakini pasipoti walikuwa nazo wao pale uhamiaji. Tukazifuatilia pasipoti, wakaanza kujaza mafomu, wakatuandikisha, wakatusainisha mpaka ikafika saa 4 asubuhi. Tukatoka na wageni mbio ya poti, ndege imewaacha. Kwa wale wageni tena wamebaki hapa kwa Markaz. Na uhamiaji baada ya kuona hivyo wakasema basi wakae hapo, malizeni jitima yenu, Alhamisi muhakikishe wanaondoka nchini. Sasa Mheshimiwa Mufti, kama nilivyokuambia wewe baba yetu, tunakupa sisi malalamiko haya na maombi kwamba ili jambo sasa lifikishe juu kwa Mheshimiwa Rais. Wewe ukatufikishia kwamba wako vijana wangu wanafanya kazi hii nzuri, lakini wanapata changamoto kama hizi. Najua Mheshimiwa Rais yeye ni mwenye huruma sana, anapenda sana kufanya juhudi za dini, anasimamia ofisi yetu ya baraza pale, anasimamia ujenzi wa msikiti, vile vile amempokea kiongozi wa mabohora juzi hapa, amempokea waziri wa dini Saudia na mambo mengi. Msikiti ulikuwa unataka kubomolewa Sumbawanga, Mheshimiwa Rais kaingilia kati na akachangia vile vile, msikiti umemalizika. Kwa hiyo hatuzani sisi kwamba Mheshimiwa Rais akisikia jambo hili atafurahi kweli, mashehe wanakuja kufanya juhudi nzuri kama hii kuleta amani nchini, kuleta upendo nchini, wanafanya doria za kiroho, watu wabadilike, waache maasi, halafu eti wafukuzwe katika utawala wake. Hii sisi tunafikiri yeye kwa sababu hajui ndio maana anatokea haya. Kwa hiyo jitihada za waziri tushafanya, lakini tumefeli. Kwa hiyo tunakuomba kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Mufti, utufikishie jambo hili juu zaidi, ili tuweze kuwanusuru mashehe wetu hawa na tuweze kuwa na amani sisi kufanya kazi hii bila tatizo lolote, kwa sababu makundi yanakuja kila mara.
Kutoka nchi mbalimbali. Tukiwa na changamoto kama hizi tutakwama sisi, tutashindwa kufanya kazi hii. Kwa naomba niwasilishe hii na vile vile nikukaribishe uweze kuzungumza, utupe nasaha sisi vile tutakavyoweza kuifanya kazi hii vizuri.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uth rahmatan lil alamin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-ghurr al-mayamin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla sijaingia katika maneno machache ninayokusudia kuyazungumza, nimweleze tu Sheikh Arif pamoja na wazee kwa mambo yaliyotokea kwa wageni tutayatengeneza inshallah katika njia za hikma na busara, ili siku nyingine tusipate tena usumbufu kama huo. Mwenyezi Mungu atatusaidia inshallah.